Kuna vitu Mkristo akijifunza hawezi kukua kiroho, kwa sababu standard ya ukuaji ni kufikia stature ya Kristo. Kwa huwezi ukala mambo ya kujifunza habari za aina za ndoto, aina za majini, alafu unakuwa kiroho. You never grow. Food lazima iwe Christ as the substance you feed. You become what you eat, eh? Kwa hiyo huwezi ukala mafunyofunyo, nasema mnaitaga makorokoro. Huwezi ukala makorokoro alafu you become more like Christ. Kwa focus ya ukuaji wa kiroho is Christ likeness. Ni kwamba mimi ninavyokuwa kiroho naanza kudisplay character za Christ in my talk, in my work, in my ministry, is my doing, kwenye kila area. Kwa siwezi kulisha habari zingine then niwe kama Kristo. That's why it has to be Christ centered food, kwa sababu hiyo ndo standard. Kwa kama nataka kujicorrect kitabia, kujicorrect kihuduma, naangalia nini? Am I doing like Christ? Am I talking like Christ? Ninaamua kama Christ. What will Jesus do kwenye situation kama hiyo? Hapa Yesu angekuwa anaongea na huyu ndugu, angemkasirikia, angemnasa kibao, angempiga teke. Unaona ukuaji wa kiroho, eh? Yesu Kristo angekutana na huyu mtu angemwambia maneno niliyomwambia. Ndio maana you need to understand Christ so that you can be like him. Unatakiwa mfahamu Kristo ili uwe kama yeye. Ndio essence ya ukuaji wa kiroho. The standard is not to be like a pastor unless the pastor is displaying Christ. Paulo alikuwa anasemaje? Hivyo mfuate, nasema nifuateni mimi kama namfuata Kristo. Kwa the standard is Christ, Christ. Ndio maana anasema stature Christ. Akasemaje? Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo saini ya mtoto mchanga wa kiroho, hana stability kwenye imani yake. Ni kweli hakui kwenye utendaji wa huduma, haonyeshi mwenendo wa mfanya Kristo, lakini ni yule ambaye unaogopa akija mhubiri anayewalisha watu mkojo, unaogopa. Anaweza kurespond anywhere, any person. Unajua kwa nini? Sababu ni a spiritual babe. Kwa ili tena asiweze kuchukuliwa huku na huku, anakuwa na stability kiasi kwamba you don't shake that person. Na mafundisho potofu mara nyingi anawachukua wachanga katika imani.